Mahadhi, lakini pia Geoffrey Mwashuya yuko pale. Emmanuel Martin naye anatoka,
Ya, ni mabadiliko ambayo labda anaweza kaleta chachu, kwa sababu wachezaji wanaoingia ni wachezaji ambao wana spidi, wanyumbufu, hasa Mahadhi na Emmanuel Martin ambaye kwenye mchezo huu hajacheza vizuri sana, tofauti na ambavyo huwa akiingia.
Bado nao Juma Mahadhi. Ni kona. Wacha tuone mabadiliko haya. Juma Mahadhi atakuwa na mchango gani pamoja na Geoffrey Bahati Mwashuya? Kona hiyo kwa Yanga. Geoffrey anaweka kona, cheza goalkeeper, weka ndani kule, yes! Juma Mahadhi alikuwa amekaa na goli lake. Sasa nakwambia mambo ni hivi, watoto wa mjini, mambo ni moto, mambo ni fire. Cheki wananchi hawa ndo walichokisubiri hapa. Ametoka na goli lake bafuni ama kwenye benchi pale. Juma Hassan Mahadhi, mabingwa wa Tanzania bara Yanga wanavunja hatimaye ngome ile ngumu kabisa ya St. Louis. Tazama hii mwalimu, ni binafsi, jitihada binafsi za Juma Mahadhi.
Yaani kweli kabisa, unaona jinsi Papii kama Bashir Shimbi alivyoenda kuruka mbele ya goalkeeper akampoteza maboya, na Juma Mahadhi amenusa ile goli akapiga ndani ya 10 na ndani ya 6 na kafunga. Na angalia kona ambayo amepiga Mwashuya ni tofauti na zile kona ambazo alikuwa akipiga bila majibu. Kwa hiyo ni faida, substitution nzuri zinawasaidia Yanga kupata goli la mapema.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.